TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Nianze miguu alafu nipande labda kichwa, mikono. Almuhimu vile vile viungo ndio wenyewe nikoshe vile vile. Tunakwambia hapana, kwa sababu huyo mfumo unaoleta wewe sio mfumo aliotufunza nani? Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lazima mfumo uwe ule ule. Kisha la tano, azaman, wakati. Kuna ibada ambayo suna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam imetupangia muda. Baki kwanza aya, suna yenyewe imepanga muda. Kwa hiyo ukiukosea ule muda, hata kama una ikhlas, una nia nzuri, unakifanya kwa ajili ya Mungu, hiyo ibada ikubaliki. Inaeleweka kila Muislamu ya kwamba siku ya laidi kubwa, laidi ya kuchinja, muda aliyotupangia Mtume ni kwamba tunachinja baada ya kufanya nini? Baada ya kusali sala laidi. Nadhani kila mtu anaelewa hilo. Na sasa umenunua kondoo wako, mbuzi wako, una malengo ya kuchinja, maskini ya Mungu, na pengine wewe hujafuata darsa, lakini umenunua kwamba lazima nitachinja. Haujapokea kabla ya kwenda kusali sala la Idi, unatoka uwani umeshamchinja mnyama wako, alafu unaenda kusali. Unafika kule ndo unasikia labda khatibu siku hiyo katika hutuba aligusia, na sheria imetufunza Mtume kwamba tunachinja baada ya sala. Usije ukaseme kwamba ni dharura, Kwamba dharurat tubihu almahdhurat, kwamba mimi sikuwa najua Sheikh, kwa hiyo Mungu atanilipa kwa si ndio lugha zinakuwaga hivyo? La, hapo hakuna vya kwa nia, hapo hakuna vya kwa nia, kwa sababu muda ule sheria iliyoipanga sheria Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam umeshaukosea. Na hapa yako mengi, tukianza kutaja aina za ibada ambazo zinatizama muda ni nyingi sana. Ndio maana kila kitu mfate Mtume, lakini na hicho pia ukichungi. Alafu la mwisho ambalo ni la sita, almakan, sehemu. Kuna ibada ambazo Mtume wetu Muhammad sallallahu kwenye sunna alituonesha kwamba ni za sehemu maalum. Kwa hiyo ukaitekeleza sehemu nyingine yoyote haikubaliki, hata kama umeitekeleza kwa ikhlas, Mungu haichukui. Mfano itikaf, ibada ya itikafu inajulikana kwamba inafanyikia wapi? Msikitini. Usiende kufanya itikafu chumbani kwako au kwenye madrasa shuleni, ukamwona sisi tunafanya itikafu yetu shuleni, hata muwe na ikhlas, Mungu akubali abadan. Itikafu ni msikitini. Kwa hiyo ukageuza tu sehemu, Mungu hawezi kukuitikia. Kwa hiyo kila yale ambayo alitufunza Mtume wetu Muhammad sallallahu, ambayo tumezoea kusema ni sunna, hayatoki nje ya hivi vitu sita. Chochote kile utakachofikiria kuna kwa ibada, lazima lengo lako kwenye sababu liende sambamba na sababu aliyoweka Mtume. Wakati, sehemu, kiwango, mfumo na aina ya kutekeleza, lazima yaende sambamba. Hivyo ndo unakuwa umefuata sunna kama ipasavyo. Naam, kwa hiyo tunarudi kwenye hadithi yetu. Imam Ahmad akisema kwamba ni tatu baada ya innamal a'malu binniyat. Ya pili niyo tumesema ni hadithi ya Aisha radhiyallahu anha. Kisha ya tatu ni hadithi ilipokelewa na sahaba An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu, hadithi ambayo ni maarufu pia. Kauli yake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba al-halalu bayyinun wal-haramu bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun wa laysa mutashabihat wa bainahuma umurun mushtabihatin la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman waqa'a fi shubuhat waqa'a fi al-haram. Hadithi inajulikana mpaka mwisho wa hadithi. Mtume anasema al-halalu bayyin, yaliyokuwa halali ndani ya dini yetu yako wazi, kila Muislamu anayajua, alimun wa jahil, aliyosoma na yule hakusoma. Kila kilichokuwa halali ndani ya dini kila mtu anajua. Ukamuuliza Muislamu yoyote, wali vipi? Ni haramu ni halali? Ngambia halali Sheikh. Nyama ya ng'ombe halali, maji ya kunywa halali, vya halali kila mtu anajua. Wal haramu bayyin, na kila ambacho kiliharamishwa kila Muislamu anajua, au amesoma au kusoma. Pombe kila mtu haram, nyama ya nguruwe haram, zina haram, kuiba, kuua haram, kila mtu anajua. Lakini hapa katikati mtu anasema wabainahuma, kati ya halali na haram, hapa katikati hapa umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathiru minan nas, kati ya halali na haramu hapa katikati kuna vitu vinachanganya.
Yaani mtu ukifika unajiuliza hiki ni halali au ni haramu? Hiki ni halali au vinachanganya. Mtume anasema la ya'lamuhunna kathirun minan, wengi katika Waislamu hawajui hukumu yake, hawajui ni halali au ni haramu. Kwa lugha nyingine ni kama Mtume anasema wachache katika Waislamu ndio wanajua hukumu hivi vitu, wachache. Sasa Mtume anatuonya ndugu zangu Waislamu, anasema faman waka fi shubuhat, wewe sasa kama maamuma, kama uko wale wengi, umefika mbele ya kitu ambacho unashindwa kujua, na hiki ni halali, hiki ni haramu, hiki ni halali, hiki ni haramu, unaanza boli ndio wanasema vijana, halali haramu, halali haramu. Sheria inakwambia acha mpaka upate majibu kwa wale ambao wanajua hukumu, ndio utumie. Ama ukafanya ujuaji ukasema acha tu nitumie alafu nitauliza. Hata ukipatia umekula haramu. Hata ukipatia umekula haramu, kwa sababu umefanya kitu bila elimu. Nakumbuka miaka ya nyuma nyuma huko, ndugu yangu alikuwa yuko katika kazi zake huko za meli. Si nitakufa nimesahau hili swala. Yuko na wenzake katika nchi ya Zambia kama sisahau, Mpulungu. Nimekaa tu mwenzangu huko nasikia simu inaita. Asalamu alaykum wa salam. Vipi Sheikh? Tuna swali hapa na simu iko haut-parleur kidogo. Nasikia wengine wananiambia, acha kumuuliza. Tukishamaliza ndio utamuuliza. Yeye ananiambia hapana, lazima nimuulize. Swali sasa lilivyokuwa. Sheikh, hapa tunazungumza tumemkamata mamba. Mamba. Na tayari ilishakufa lakini tuko tunaichuna, mishikaki imeshaanza kuchonga. Swali ni moja tu, ni halali ni haramu? Kwa kweli ilikuwa ni kilio sana, nilijibu kama ni haramu. Kuna wengine umetuharibia bana. Ungeacha kwanza tukala alafu ndio kauliza. Huu ni mtihani huyu wallahi. Madamu ni mtihani. Kwa hoja tu nyingi tunasikia wengine anamwambia mwenzake, tushapokea bwana, kama kawaida ya mamba inapozaa inazalia nchi kavu pale. Alafu inapiga mkambi. Tukikimbilia maji mamba, tukikimbilia sijui nchi kavu ndio imekuwa nini? Wallahi kadhibu, uongo mtupu. Mamba ni mamba na kenge ni kenge. Lakini alhamdulillah hawakula, ingawa walaumiana baadaye, kwa nini umeuliza? Mpaka walipotoka safari wakaja bado lawama wanalaumiana, jamaa alitukosesha, alitukosesha. Sasa Mtume anasema faman waka fi shubuhat waka fi haram, yoyote ambaye atakayetekeleza kile kinachomchanganya atakuwa ametekeleza nini? Haram. Ukifikia kwenye kinachochanganya acha, acha mpaka uulize wanazuoni waweze kukupa fatwa ili uweze kulitekeleza. Kwa hizo hizo hadithi tatu ndio wanachuoni wengi wakasema kwamba ad-dinu kullu hataduru alayhi, Uislamu unazungukia hapo. Na ndio maana Imam Shafi akaichukua hii moja, innamal a'malu binniyat, akasema kama ni thuluthu din, yani ni moja mwa hizo tatu. Lakini maulama wameachana, na kuna wale walisema ziko nne. Waliosema ziko nne walichukua hizo tatu kisha wakaongeza na hadithi inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, mpaka mwisho wa hadithi inajulikana. Jana tuligusagusa pia kwamba mmoja wetu Mungu anamuumba ndani ya tumbo la mama yake siku 40 za mwanzo akiwa ni tone la manii, 40 ya pili linageuka linakuwa kinyamanyama, 40 ya tatu ambayo ndio siku 120 tayari inakuwa ni kama kiumbe kiumbe, alafu anatumwa malaika kupulizia roho. Wengine wakaongezea hiyo. Almuhimu, hii ni hadithi iliyokuwa kubwa, innamal a'mal binniyat, hakika matendo ambayo tunayotenda tutahesabiwa kwa nini? Kwa nia zetu. Na kwenye hii kuna aka kaneno kameanza aka innama, ambayo watu wa lugha wanasema ni adatu hasrin au adatu qasrin. Ni kaneno ka Kiarabu ambako ni kamoja miongoni mwa maneno ambayo katika lugha ya Kiarabu, kwa sababu lugha ya Kiarabu ni lugha ambayo kidogo imekamilika, alhamdulillah. Unapoliona hili neno au moja mwa haya maneno mangapi tutakayokuja kuyataja, inakuja kuzungumzia kwamba kile kinachotajwa kwenye sentence hiyo, iwe aya au iwe hadithi, ni kwamba hukumu yake inakusudiwa ni hapo tu, hapana nje ya hapo, yani haikubali kwingine isipokuwa hapo. Kwa sababu kawaida hii adatu hasri kama anavyosema, wanasema ni ithbatu alhukmi fil madhkur wa nafyihi amma ada. Panapokuja moja mwa nne kwenye jumla, kwenye phrase, kwenye sentence, ni kwamba hukumu inayotajwa hapo ndio inakuwa inakusudiwa tu, Nje ya hapo hapana. Mfano kama hii hapa, Mtume anasema innamal a'malu binniyat, kwa hakika matendo mnayoyatenda Mungu atayalipa kwa kutizama nini? Nia. Kama vile vile kule innamal mu'minuna ikhwa, sio Mungu amesema hivyo? Nini maana yake mkiswahili? Innamal mu'minuna ikhwa, kwa hakika undugu wa kweli ni kati ya waumini. Undugu wa kweli ni kati ya waumini. Kwa lugha nyingine, pako na undugu mwingine. Kuna undugu wa kuzaliwa wewe na ndugu yako, au mtoto ambaye mdogo ni ndugu, lakini undugu wa kweli wa kweli kwa maana ya undugu ni kati ya waumini. Na ndio maana ukisoma ndani ya Qur'ani utakuta kwamba mkishakuwa mnatofautiana dini, wewe na yule mlitoka tumbo moja, ni ndugu yako huyo? Sio ndugu.